الحمد لله الذي فضل بين الشهور والأيام وجعل ذا الحجة من أفضل مواسم العام، وفتح فيه أبواب الخير للأنام. له الحمد في الأولى والآخرة، والشكر له ظاهرا وباطنا. فلا إله إلا هو سبحانه، أفعاله كلها محمودة، ويده بالعطاء دائما مبسوطة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على خير الأنام الذي صلى وصام وتهجد بالليل وقام وبين لأمته الحلال والحرام، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja mwenye nguvu asiyekuwa na mfano katika nguvu zake. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye anayeingiza usiku ndani mwa mchana. Vile vile kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anautoa mchana ndani mwa usiku. Ni yeye anayelilaza jua mashariki huku akiliamsha magharibi, na vile vile analitoa magharibi huku akilirudisha mashariki. Ndugu yangu Muislamu, sintakwenda mbali nikizitaka ziada na rahma na amani za Allah tabaraka wa taala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu, mwalimu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie tuwe miongoni mwa watu wazuri wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi ashhuri lhurum. Watukufu Islam, tumo katika miezi mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniomba mimi na wewe, dada yangu wa Kiislamu, kaka yangu wa Kiislamu, kuweza kulinda heshima ya miezi hii, kuweza kulinda utukufu wa miezi hii, kwa kuwa kudiriki miezi mitukufu ni zawadi unapewa kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu yangu Muislamu, piga macho katika kalenda ya Kiislamu, tuko katika mwezi wa Dhulqaada. Mbeleni tutaupokea kwa mapenzi ya Allah mwezi mtukufu mwingine ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Rudisha kumbukumbu nyuma, Dhulqaada ya mwaka jana, ni wangapi ambao tulikuwa nao maskini katika ardhi hii, juu ya mgongo huyu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, vipenzi vyetu, labda shangazi yangu, mjomba wangu, kaka yangu, dada yangu, rafiki yangu, jirani yangu. Lakini Dhulqaada hii, watukufu Islam, tunaongea tayari tumekwisha wafunika chini ya ardhi. Ndugu yangu Muislamu, walikwisha muitika Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndugu yangu, na ujuzi gani na una uwezo gani wa kuweza kujisifu ukasema ya kwamba mimi nina uhakika hata Dhulqaada ijayo kwa kweli nitaidiriki, miezi mitukufu ijayo nitakuwa niko hai? Nani ainue kidole chake? Hakuna hata mmoja, ndugu yangu Muislamu. Kumbe kuidiriki hii miezi mitukufu ni wewe kulinda heshima ya miezi hii, kwa kuwa ukilinda heshima umelinda heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiye maana Allah tabaraka wa ta'ala akasema, minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi mine mitukufu. Alituomba Allah tabaraka wa taala, anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hiyo miezi ndugu yangu msidhulumu nafsi zenu. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu yule anayemuasi Allah katika huyu musimu, kwa sababu yule anayefanya dhambi katika hii miezi, kwa sababu yule anayemkosea Allah katika hii miezi, adhabu na malipo ni makubwa mno kuliko mtu anayetenda dhambi katika miezi ya kawaida. Ni wangapi wameghafilika, hawajui kama tuko katika miezi mitukufu? Allah kulipeni kila la kheri katika kuitika vikao vya kheri. Mmeacha shughuli zenu, labda mmeacha mipango yenu, lakini hamkujali mkaja kwenye kikao cha kheri. Thawabu zako zimeandikiwa insha Allah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, tuko katika masiku matukufu, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia katika Qur'an, na haapii kitu katika Qur'ani Allah isipokuwa ni kuonesha umuhimu na utukufu wa kitu hicho, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa na haapii kitu isipokuwa kina umuhimu na ukubwa jambo hilo. Allah tabaraka wa taala Ni haya masiku ya mbeleni yameapia. Anasema katika Qur'ani, baada al-isti'adha wal-basmala wal-fajr, ninaapa kwa nyakati za alfajiri, wa layalin ashr. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa katika masiku makumi. Ni masiku gani hayo makumi ambayo Allah ameyaapia katika kitabu chake? Jamhurul Mufassirin walielewana ya kwamba masiku makumi kuanzia kwa Ibn Abbasin, masiku makumi aliyoapia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masiku makumi ya mwezi wa Dhulhijja. Tunamwomba Allah tujalie tudiriki mwezi wa Dhulhijja. Yale masiku kwa nini Allah ameyaapia? Wanasema katika masiku ya Dhulhijja kuna siku moja ambayo mtakuja kuona ubora wake, siku ya Arafa. Hiyo siku ya Arafa, watukufu Islam, wanatuambia wana wa ilmu, michana yote inayopatikana ndani ya mwaka mzima hakuna mchana uliokufu Islam. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Kipande cha aya mwishoni, waliyashhadu manafia lahum, ili waweze kushuhudia manufaa yao, waweze kushuhudia manufaa yanayopatikana katika haya masiku ya Dhulhijja. Watukufu Islam, tunaingia moja kwa moja katika kiini cha mada. Waheshimiwa watukufu Islam, sikia Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema ndani ya Qur'an, baada al-isti'adha: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti an la tushrik billahi shay'a, an la tushrika bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhin fi an-nasi bil-hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir thumma liyaqdu tafathahum walyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti al-atiq. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj, waadhin fi nnasi. Allahu akbar! Hichi kipande ndicho ninachokusudia. Yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Allah subhanahu wa ta'ala, watukufu Islam, anamwambia nabii wake Ibrahima, ewe Ibrahima, waite watu, waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu katika kutekeleza ibada ya hija. Ya atuka rijalan, watakuja kwa miguu yao wakitafuta fadhila za Allah. Waheshimiwa watukufu Islam, aya ni ndefu, tusimamie hiki kipande. Ya atuka rijalan, utawaona watu wanakuja kwa miguu maskini kutekeleza ibada tukufu ya hija. Amri kutoka kwa Allah, anamwambia nabii wake Ibrahim. Na hapa ndipo palianza mazungumzo kati ya Allah na Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahima baada ya amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala Anamwamrisha awaite watu watekeleze ibada ya hija. Alimwelekea Allah anamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe mlezi wa walimwengu, vipi nitawaita watu na ili hali sauti yangu ni ndogo, haiwezi ikafika mahala pambali? Allah tabaraka wa taala akamwambia Nabiyullahi Ibrahim, niwe juu lako kuwaita, wa alaina albalagh, kisha majukumu ya kufikisha sauti hiyo ya kuwaita watu kuhiji tuachie sisi, tutafikisha sauti hiyo mahali pote watasikia wito wako. Waheshimiwa watukufu Islam, pale pale Nabiyullahi Ibrahima akatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana wa ilmu wanatuambia jambo la kwanza, watukufu wa Islam, faqama ala maqami, akasimama katika masimamio yake ili kwa kuwaita watu watekeleze wito wa hija. Jambo la pili, watukufu wa Islam, qila ala alhajar. Riwaya nyingine hiyo inasema jambo la kwanza alisimama katika masimamio yake. Jambo la pili ikasemekana Ibrahima baada ya amri ya Allah kuja amesimama juu ya jiwe. Riwaya ya tatu, qila ala safa, inasemekana pale pale Ibrahima alipanda katika mlima wa Safa. Riwaya nyingine, qila ala aljabali Abi Qubais, inasemekana Ibrahima alisimama katika mlima wa Abi Qubais. Thumma nada wa qal, kisha akanadi nabii wa Mwenyezi Mungu na akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu. Allah kaizagaza dunia nzima ikasikika namna Nabii Ibrahima anawaita watu watukufu Islam, wa asmaa man fil arham, hadi mimba tumboni zikasikia sauti ile, wal aslab, na vitoto vingali katika migongo ya baba zao vikasikia sauti ile. Watu wote wakasimama, mimba zikajibu, vitoto vidogo tumboni, vitoto vidogo migongoni mwa baba zao, wakasimama kwa pamoja. Wakasema nini waja wa Allah baada ya kusikia sauti ya Nabiyullahi Ibrahim? Wa ajaba kullu shay'in wa man kataba lahu annahu yahujju, watu wote wakajibia, na yule ambaye ameandikiwa na Allah hatotoka ardhini isipokuwa atahiji. Baada ya kusikia sauti wakasema yafuatayo, labbaika Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Labbaika Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Ni haya masiku ambayo usoni mwetu insha Allahu taala kwa uwezo wa Allah yatawegesha katika ulimwengu wa dunia. Waheshimiwa watukufu Islam, masiku hayo ya Dhulhijja yana utukufu mkubwa, masiku hayo yana ubora uliokuwa mkubwa. Miongoni mwa ubora wa masiku hayo ni masiku ambayo wanakusanyika mahujaji kutoka pembezoni kote mwa dunia, kutoka dunia nzima. Yalbasuna ziyan wahida, mahujaji huko Maka wanavaa pambo limoja, wanavaa nguo moja. Wayulabuna bitalbiyatin wahida, na wanamuitika Mola wao kwa uitikio mmoja. Labbaika Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Tathbitan liqaulihi, wanathibitisha maneno ya Allah aliposema innamal mu'minuna ikhwa, Waaminifu wote maskini ni wandugu. Fala farqa baina al-ajami wala arabi. Huko Maka mnaposikia watukufu Islam, hakuna tofauti ya Mwarabu kwa yule asiyekuwa Mwarabu, wala fadla li abyad ala al-aswad, wala hakuna ubora kwa mweupe dhidi ya mtu mweusi isipokuwa kwa ucha Mungu. Watu wote maskini wamevaa vazi moja, wanamuitika Mola wao kwa mwitikio mmoja. Hakuna tajiri ndugu yangu, hakuna cha mfalme, hakuna cha jenerale, hakuna labda cha kamanda. Wote mbele ya Allah pambo lao ni limoja, uitikio wao ni umoja. Allah sikia anavyosema ndani ya Qur'an, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora mbele ya Allah, mbora wenu ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala.
Shamsuddin TV, nuru kwa